Pilikana nano. Ulembea chani. Wepo uje kula tu chani wepa.
Na mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu katika kipindi chetu cha Imepenya. Na leo hii nipo katika kata ya Mpapura. Nataka kujua maana ya neno kudoba inamaanisha nini?
Kudoba ni njaa dadangu.
Ehe, ukitaka kumwambia mwenzako kwamba nina njaa.
Kwanza hilo neno sio zuri. Yaani ukimwambia mwenzio, maana nikikwambia dadangu wepo ni doba, kwanza ni kashfa, maana yake yani ni kitu kibaya sana, kwa sababu inakumaanisha wewe una njaa, tena una njaa ya kutupwa.
Ongea sasa Kimakonde.
Ehe, yani
Kimakonde sasa.
Kimakonde, niongee Kimakonde kuhusu kudoba.
Ukiunganisha na neno hilo Kwa mfano mwambia mwenzako.
Ehe. Yani sasa hapo ndo, yani hapo ndo shughuli sasa, kwa sababu yani nikimwelekeza bwana huyu kwamba umedoba, umedoba, baadaye ni doba, wepo ni doba.
Nimedoba.
Yani huyu bwana huyu, yani kwanza atajisikia vibaya, afu atajisikia kwanza sio kitu kizuri.
Mfano wao ukiambiwa sasa ehe ulidoba unajisikia?
Mimi najisikia vibaya kwa sababu niangalie huko. Najisikia vibaya mtu akiniambia unidoba. Najisikia vibaya kwa sababu inamaanisha kwamba sina kitu chochote, yani sina pesa, sina chakula, vyote nakuwa sina, maana ni doba.
Ehe, na mdau hapa.
Kuzungumzia kudoba. Kudoba si njaa kama naambia kama mtu anakuambia wewe upo ni doba, yani inamaanisha kama amekuja kuingia mtumboni mwako amekuja hamna kitu.
Ukimwambia mwenyekiti hapa atajisikiaje?
Kama ajisikie vibaya kama alivyosema brother.
Maana neno kudoba
Njaa.
imefanyaje sasa? Ongea sasa Kimakonde kwamba kudoba hiyo. Tunataka tujue.
Kwenye ukiongelea kudoba kwanza mmoja wapo muongelea njaa. Sasa ukiniambia mimi niongelee kudoba tena niongelee Kimakonde yake siwezi kuongelea kwa sababu kudoba ni njaa.
Ukimwambia mwenzako kwamba wewe kudoba wewe.
Kimakonde makonde kudoba haiwezekani mtu kumwambia kudoba kwa sababu ni neno la kashfa. Kama alivyoongea blaza huyo, leo tunakuja kumwambia chameni bwana unidoba hapo. Kiukweli atajisikia vibaya sana kwa sababu itakuwa na mkashifu.